Mimi sasa hivi naenda kulala mguu, naweka mguu juu ya bati namsubiri mtoto wa Mudi Alhamisi. Ngao ya jamii anifunge mtoto wa Mudi mara mbili mfululizo. Mimi nikiwa kama rais wote Tanzania nizaliwe, sijawahi kuona mtoto wa Mudi ananifunga mara mbili kwenye kombe.
Kwa hiyo ikitokea kufunga,
Nimekwambia, umesema?
ikitokea kufunga.
Mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania, semaji la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja. Unaniona mimi? Waangalia miwani mitatu. Mtoto wa Mudi akinifunga Alhamisi nitoe kwenye michuano ile ya nini? Ya ngao ya jamii. Akinifunga mtoto wa Mudi. Naomba watoto wa Mudi wanikamate, wavue miwani, wachukue jeza gode, wanivue nguo zote hizi. Waondoke nazo, natembea uchi mpaka Majoe mimi. Mtoto wa Mudi atoki kaka.
Umeanza kutoa ahadi?
Nimekwambia hivi, nina uhakika na ninachokisema. Mtoto wa Mudi huyu sioni pa kwenda kupenyea. Mtoto wa Mudi akinifunga Alhamisi, wanikamate. Na naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isiingilie swala hili. Hata mapolisi walisiingilie swala hili. Kwa sababu nina akili zangu timamu, sijashawishiwa na mtu. Mtoto wa Mudi akinifunga pap, amenitoa. Mimi bingwa. Navua nguo zote mimi hizi, wanivue nguo zote, natembea uchi mpaka Majoe. Na kwenda kwenye slogan ya siku Alhamisi. Sisi ni askari tuliopigwa risasi, sasa tumewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, narudi msituni. Mtoto wa Mudi alionipiga kwenye ngao ya jamii Mkwakwani Tanga. Huyu hapa, angalia maumivu naenda kumgea mtoto wa Mudi. Nitamdunda, nitamuamba.
Mguu wa Chama kama unagoma kufunguka hivi.
Yale ule unaitwa mtego. Kuna nyimbo za Yanga zinaimba, baba mtego huo ukawatega watoto wa Mudi. Na katika watu ambao wana hasira kwa watoto wa Mudi, Chama kaachwa kwa dharau, Baleke kaachwa kwa dharau, Dube ndo kabisa mume wao. Sasa hawa watu wawili ndio maana ukiangalia Chama leo alikuwa anapiga nyavu zile wanaita mbavu changa za mbavuni. Oh, kakosa. Sasa ule mtego. Sasa siku hiyo anakwambia hizi zilizokuwa nagonga mbavuni zote hizi, Alhamisi zote za kwao.
Kwa hiyo na Dube pia mtego.
Anaitwa mume wao.
Shuti anagoma.
Malizia sema mme wao. Asemjua Dube mme wao watoto wa Mudi ni nani? Kwa sababu walivyokuwa wanakutana Azam na watoto wa Mudi, unajua watoto wa Mudi akikutana na Azam, mtu na wifi yake, mtu na shoga yake. Sasa watoto wa Mudi wale uaga wanachukuaga point, wanajizoleaga tu kwa yule mfunga madishi. Sasa Dube anakwambia huo swaiba wenu na ushoga wenu huko uaga na wawamba Dube.
Leo nikukatishe, tumeiona pembeni Azizi, katikati Aziz Ki, pembeni kuna Pacome, lakini pia kuna Chama. Mbona vitu tulivyokuwa tunategemea mlivyokuwa mnasema hatujaviona?
Sasa hizi zote siku za Alhamisi zinarudi kati. Kwa sababu nimesema ndugu zanguni, mtoto wa Mudi ningemwamba huyu goli 5-4 mwandani, mtoto wa Mudi asingeleta timu uwanjani Alhamisi.
Makolo mechi hii ndio Matazamia.
Kwa sasa hapa wanapata kidogo faraja faraja kwamba Yanga imepiga goli 2 tu na zingine zimepiga piga swi nje nje. Sasa hawajui kama huu mtego. Ndio maana nimekwambia mtake mtake jamani. Wanakwambia usiku wa dani au kawii kucha. Na mimi nimewaahidi waandishi wa habari, njooni muone Alhamisi ninavyomnyoa mtoto wa Mudi bila kutumia maji ya moto. Jamani, kwani Alhamisi si kesho kutwa tu hapa? Nyenye juzi mlio jana mliona pila bovu la watoto wa Mudi.
Kwambia wana Debora yule mliomsema, umemuona Dibra?
Huyo Debora. Sasa huyo Debora jamani ana maajabu gani jamani?
Umemuona?
45 za mwanzo mtoto wa Mudi nimemfuatilia nikiwa pande za Majoe kule. Mpaka dakika 45 za mwanzo zinakwenda kuisha, mtoto wa Mudi hajapiga hata shoot off target hata moja. Mtoto wa Mudi ndio maana naambiaga, mpira miguuni ukishamshinda, wana mambo mawili, wakuroga kutumia, wakutupia ukinyemba au kutumia pesa kwenye mpesa. Kwa hiyo alichokifanya, wameona dakika 45 za mwanzo mpaka zinakwenda kutamatika hajapiga shoot off target hata moja. Mwisho wa siku alivyoingia vumbani mle, wakaongea na APR, bwana tutakutumia pesa kwenye mpesa, legeza kamba kaka, unatuharibia shughuli. Ndio mwisho wa siku anatumia pesa kwenye mpesa, APR analegeza kamba, wanapigwa chuma mbili. Sasa mchezo wa kitoto kitoto umeshaisha. Tukutane Alhamisi muone mtoto wa Mudi ninavyo. Nakwambia tunataka tuje tumuulize ngao ya jamii aliibebeje bebeje Mkwakwani Tanga, maana ubaya ubwela una maana gani? Ubaya tulimtenda kitu kibaya 2023 24. Ya ubwete ubwela huu ndo tunamtaka mtoto wa Mudi. Nakuja kumkunguta mapema tu, yani mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi haja nitishe mimi. Yani kinyago nilichochonga mimi mwenyewe. Kije kinitishe jamani, mleteni mtoto wa Mudi. Mimi namtamani hata sasa hivi.
Unaongea sana, unaongea sana bwana. Umeiona treni ya SGR jana?
Nanyi tuombeni lazi jamani.
Mlisema Saido wa pili.
Mama, jamani apongezwe Mama Samia kwa kuleta SGR inayoenda kasi mpaka Dodoma kule masaa 3. Sasa unakuja kufananisha na timu bovu la watoto wa Mudi. Yaani watoto wa Mudi ile timu yao unafananisha na kimbinyiko. Sasa kama uamini, subiri Alhamisi.
Umemuona Mtale? Mtale umemuona?
Nani muda Mtala yule ambaye alikuwa amekosa hata penalti mpaka Mudi mwenyewe akakamata kichwa baada ya kukosa penalti anasema mama yangu
Mtale.
Nakuambia kuna mtu anaitwa SGR huyo.
tumepigwa tumedufuliwa. Nimekwambia hivi, Tunaona wanapila unaona wanakujaga hawa. Unaona ukiangalia jana mashabiki wa Yanga kwenye mechi yao wamekuja wawili tu, angalia wamekuja kama wote. Hawa wote wanafuata pila uinome, pila uyangasule, pila baba mkanye mwanao. Hivi kwa pila unaopiga mimi la baba mkanye mwanao uyangasule. Nani asiotaka jamani? Pila tsunami nani asiyetaka? Na ndio maana ukiangalia wamekuja kama wote. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi, siku Alhamisi waambieni waje. Ila mimi nawashauri mashabiki wa Yanga, huu mmoja ulioonyesha leo na nyinyi waandishi wa habari nyinyi mnavyoongea mwe mnaangalieni jamani na timu ya kuiongelea. Baada ya siku mbili tuje kwenye wiki ya mwananchi, zilizagaa mitandaoni huko. Wanasema tiketi za Yanga zimedoda. Uongo? Lakini sisi tuko tunaangalia mtoto wa Mudi kuujaza uwanja katumia siku ngapi? Katumia wiki mbili kuujaza uwanja. Lakini mimi wiki mbili, lakini mimi ndani ya siku hizi mbili nimejaza viwanja viwili. Nimevunja historia mimi.
Watoto wa Mudi wanasema ya kwamba tiketi jana mlikuwa mnaziweka katikati ya chapati.
Mimi moja wapo ambao nilikuwepo pale makao makuu kwenye supu pale mpaka mitoto wa Mudi tukaikurupusha na uloulo wao pale. Tukamwambia leo supu hapa hamli. Jana naweza nikasema mpaka jana nakwenda kwenye supu. Tiketi tangia juzi usiku nimelala pande za majoe. Na kuja kuangalia mtandaoni full house uwanja. Sasa tunakwenda kwenye supu jana mpaka watu wanataka pale makao makuu kuja kununua tiketi pale. Tiketi wakakuta hamna. Jamaa nani alikuwepo pale? Nani alikuwepo? Maana watoto wa Mudi hao unajua waongo ongo sana hawa. Unajua hawa wakisha kunywaga mkangafu na wanzoke lolote linawatoka tu.
Wanaulizaje mzee wa Polo? Tiketi ni 60,000. Imekuwaje mpaka uwanja wa pili zingine zimetoka wapi?
Zima 60,000. Sasa nikwambie hivi, zilikatwa tiketi kwa wingi kwa sababu ilifikia kipindi mashabiki kwa sababu walionekana wako wengi. Wakaona bora tuongeze na ziada kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushirikiana na TFF walisema kama bado wa mashabiki bado wana tiketi, kuna uwanja pembeni pembeni hapo.
Sio fungulia mbwa ile ilikuwa.
Fungulia mbwa. Wewe ufungulia mbwa kanunua kila mtu tiketi bado. Hivi fungulia mbwa anaweza katanchi pale. Mbona walikuwa wanapiga panchi pale? Walikuwa na vimashine wanapiga panchi.
Fungulia mbwa iliyokaa kule.
Nimesema hivi, ile kule kwenyewe kulikuwa kuna panchi. Tena watoto wa Mudi wenyewe kwanza uwanja.
3-3.
Kwanza nimekwambia hivi walikuwa na Nimekwambia hivi walikuwa wanapiga panchi kule jamani.
3-3.
Watoto wa Mudi kwanza hata uwanja wenyewe jana hawajajaza hapa. Kwenye ngazi kulikuwa kweupe. Alafu niliangalia vizuri vizuri. Ukiangalia kwenye kiti cha kwanza, kiti cha pili walivua jezi wakaweka. Yaani kiti cha kwanza kakaa yeye. Kiti cha pili kavua jezi kaweka. Sasa usipoangalia vizuri unajua mtu kumbe jezi. Watoto wa Mudi waja wa kujaza huo. Bwana, mimi hatari mimi. Watoto wa Mudi kwanza tuongee na watu, ngoja niwachangamshe kwanza. Ngoja niwachangamshe kwanza. Yaani watoto wa Mudi watakuja kulinganisha, waambie kwanza sisi tunaitwa wakali wa hizi kazi. Ni wenyewe mashuhuda. Jana Mama Samia kapiga simu kwa njia ya sauti. Lakini leo alikuwa live kwenye Insta. Kwa huo ndio tofauti wa watoto wa Mudi na sisi. Makamu wa rais leo kaja. Ukimtoa rais, yani rais anaposafiri, kiti kinakamatwa na makamu wa rais. Makamu wa rais hujamuona ndani?
Mmemkabidhi Mama Samia kadi.
Sasa usiseme nimemkabidhi. Hivi rais ngoja na kumegea duniani kote kila mtu mwananchi. Je, timu ya wananchi iko wapi? Nitafutie rais yoyote anasemaga wanyama mjambo, wanyama hai wapi? Rais yoyote lazima sema wananchi mjambo. Sasa mwananchi nani?
Uone Uchonganishi huo.
Mama Samia jamani, mimi naongea nikiwa kama rais. Mama Samia ni Yanga lialia tena kupindukia. Na ndio maana hata jana alipiga simu kwa njia ya kawaida tu. Lakini leo kaweka mpaka tumuone kwenye TV. Wewe mwenyewe ulikuwa tena yuko Morogoro milimani huko mabonde kuinama huko.
Ikulu pale bwana.
Huko. Nimekwambia alikuwa. Bwana, mimi nimemsikia pale amepiga simu anasema yupo kwa milimani kwa Waluguru huko.
Umemuona pale?
Sasa baada ya kuonekana Yanga wana shughuli tumeifanya Dar es Salaam kuwa New York City na Mama Samia alivyokuwa.
Huko milima ile.
Nasikia wale wanaoshughulika na mambo ya mitandao, nasikia ikabidi wa boost ile network, pap ikaenda network mpaka milimani kwa Waluguru huko, ili Mama Samia tumuone live live. Kwa hiyo nalisikia ni kwamba tena akapigiwa na makamu wa rais. Hujamwona makamu wa rais ndani? Hujamwona kamanda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam humo ndani? Hujamwona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam humo ndani? Kwa hiyo watoto wa Mudi, niambie mtu mashuhuri jana ni nani? Hakuna. Zaidi ya tumeona si sauti tu eh? Eh? Jana walikuwa hapa wengi. Ngoja angalia nani, yani kiongozi.